Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya kanisa la kwanza, wao walikuwa wanafanya nini? Moja, tulizungumza kwamba walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume, lakini pia katika ushirika. Hilo ni kanisa la kwanza. Na katika ushirika nilizungumza ya kwamba walikuwa na fellowship. Kila waamini walikuwa na fellowship yao. Kila watu ambao walikuwa ni waamini, walikuwa ni waongofu, hawakukaa, hawakuwa hewani tu, walitafuta fellowship ambayo walikuwa wakidumu katika kujifunza. Kwa kila mwamini ambaye ni mwamini wa Kristo Yesu inabidi awe na kusanyiko. Ndio maana Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 25 anasema wala tusiache kukusanyika kwa pamoja. Maanake sisi kama Wakristo, kama waamini, tukishaamini tu Kristo Yesu tunabidi tukusanyike. Ndio maana kuna makanisa tofauti tofauti ambao wanamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. So kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mwamini, unahitaji kuwa na watu ambao ni waamini pamoja, mnashare vitu vya ufalme wa Mungu. Hauhitaji kuwa peke yako. Ndio maana kanisa la kwanza waamini wote, Biblia inasema waliongezeka watu wapata 3,000, wote walikuwa wanafanya vitu katika shirika. Lakini jambo la pili, jambo la tatu, walikuwa wakiumega mkate. Kwa hawa watu wote ambao walikuwepo shirika walikuwa wakishiriki meza ya Bwana. Ni moja ya kitu ambacho kanisa la kwanza lilikuwa linafanya, wakishiriki meza ya Bwana. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 26, 26 mpaka 27, Yesu Kristo alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho. Kipi hicho? Anasema huu mkate ni mwili wangu na hii damu na hii divai ni damu yangu imwagikayo kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. So tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaposhiriki sacrament, kumbuka ya kwamba ni ukumbusho wa kile Kristo alichokifanya. Kitu gani ambacho Kristo amekifanya? Amefanya ondoleo la dhambi kwenye maisha yetu. So Kristo Yesu ameondoa dhambi kwenye maisha yetu. Kwa kupitia kufanya hivyo kitu tunajikumbusha kwamba Kristo alifanya ondoleo la dhambi. Kwa tunapofanya dhambi, maana yake tunafufua kitu ambacho Kristo alikitoa. Ndio maana sisi waamini au Yesu Kristo ndo mtu pekee ambaye alianzisha sakramenti, sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya meza ya Bwana. Kwa katika hivyo vitu Kristo Yesu yeye ndiyo muasisi wa hivyo vitu. Kwa Kristo Yesu ndo muasisi wa hizi sakramenti mbili, sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya meza ya Bwana. Kwa katika hivyo vitu ambavyo Kristo Yesu amevianzisha, kanisa la kwanza hili walidumu katika hivyo vitu. Kwa hata sisi wa zama hizi tunapaswa kudumu katika hivyo vitu. Kwa jambo la mwisho, kanisa la kwanza walidumu katika sala. Walikuwa wakisali, wakiomba, kila mtu akisali anamwombea mtu mwingine. Kanisa la kwanza lilijikita kwenye eneo hilo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo 13 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3, Biblia inazungumza kwamba nasi tulipokuwa tukifunga na kuomba, Bwana akasema nitengeni Barnaba na Sauli. Kwa katika kuomba, kanisa la kwanza walikuwa naomba. Ndio maana Paulo anasema dumuni katika sala, dumuni katika kuomba. Vyote hivyo ni kanisa la kwanza, msisitizo wao mkubwa ulikuwa ni katika sala. Hata Yesu Kristo anasema hamjua kwamba nyumba ya baba yangu ni inafaa kwa ajili ya sala. Kwa maisha yetu sisi yamejengwa pia katika sala. Hata wanafunzi wa Yesu kuna kipindi walimwambia Bwana, tufundishe na sisi kuomba. Akasema bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa Yesu aliwafundisha baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia wao katika kusali. So kanisa la kwanza lilidumu, moja, katika fundisho la mitume, mbili, katika ushirika, tatu, katika kumega mkate na nne, katika kusali. So hata sisi wa zama hizi tunapaswa kudumu katika mambo hayo kama kanisa na kama waamini. Kwa hiyo usiku na mchana tujikumbushe na kufahamu ya kwamba kama Wakristo tunapaswa kubase na kuegemea katika kategori hiyo. Mungu akubariki sana. Amen.